Karibu Afro IT. Jina langu Mkata Nyoni, mkufunzi wako ndani ya Afro IT Learning. Ninakukaribisha leo katika kipengele hiki cha 9 cha mlolongo huu wa mafunzo ya Joomla, ambapo leo hii tutaangalia mambo yanayohusiana na components. Nilikuahidi kwamba tutaangalia, kuna sehemu moja ambayo mimi huwaga ninaipenda. Yaani hii ni sehemu ambayo inabadilisha kabisa nini mwenendo au inabadilisha ule mlolongo mzima wa Joomla. Yaani kwa kutumia components. Sasa ndo nilikwambia kwamba Joomla ufanyaji kazi wake unategemeana na wewe jinsi gani unavyofikiria. Kwa hiyo kwamba kikomo cha Joomla kipo katika nini, ni kikomo chako cha kufikiri. Sasa hizi components ndio vile baadhi ya vitu ambavyo ndio vinadhihirisha sasa au vinachukua ile Joomla katika nini, wanasema nini, take it to the next level. Yaani kwamba unaweza sasa kutengeneza tovuti yako, kutofautisha kwamba hii tovuti hii ya social network, tovuti hii labda ni registration system, tovuti hii labda ya movie industry, tovuti ya kitu fulani, kwa kutumia hizi nini, kwa kutumia component. Sasa component ni nini? Kwamba component ni program ambazo unaziinstall katika tovuti yako ya Joomla, au utasema ni extension. Ni extension. So katika Joomla tutumii program, tutumia extension. Kwamba component ni extension ambazo wewe unaziinstall katika tovuti yako za Joomla na kuongeza nini, ufanyaji kazi wa kitu fulani. Kwa mfano sasa, chukulia mfano kwamba una tovuti yako labda moja ya nini, tovuti labda ya movie. Umeona? Nimewahi kutengeneza tovuti moja ya movie, au jamaa wa Game First Quality, nimewahi kutengeneza tovuti ya movie ambapo mule ndani sasa wanakuwa na nini? Wanakuwa na movie database. Umeona? Wanakuwa na movie database ambao unaweka mamovie yao yote. Mtu unaweza kaenda pale ukacheki movie, yani ukacheki preview, ukanunua na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kufanya nini vikapatikana katika hiyo nini, katika hiyo tovuti yao. Sasa vitu hivi vyote unakuja kuna nini, unahitaji components. Kwa hiyo kuna component ya nini? Kuna component kwa ajili ya movie. Nimetengeneza tovuti ya social network. Kwa hiyo unahitaji kitu kama Facebook ambapo watu wanaweza wakana ni marafiki, ukaupload picha, events na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunahitaji tovuti ni nini? Tunahitaji component ya nini kwa ajili ya social nini? Social network. Nakumbuka jana nilikuwa namfundisha mtu fulani ambaye ni rafiki yangu mmoja ambaye anatokea West Africa. Nilikuwa namfundisha jinsi gani ya kutumia Joomla kama hivi ilivyo, umeona? Kama hivi ambavyo mafunzo natoa hapa, ila yeye nilikuwa nafundisha ile ambayo ni mtu kwani wanaita one to one. Sasa baada ya kumaliza kila kitu nikamwambia sasa hivi mwenyewe akamefurahi, ah bwana tovuti hii, tovuti si bora ishakuwa tovuti hapa, umeona? Nikamwambia sasa tovuti kabisa ufanye tovuti ambayo inafanya kazi. So sasa hivi tovuti hii mamba kuna aina nyingi za tovuti. Kuna zile tovuti inakuwa kama ni kama notice board, yani kwamba wewe unakuwa tu unaweka matangazo matangazo basi, umeona, lakini haipo interaction. Kwa hiyo ili uweke tovuti ambayo interaction au inafanya nini, inafikia yale matakwa, lazima uwe na nini, lazima uwe na kitu kinachoitwa nini, component. Kwa hiyo component ni extension ambazo zinakuwa zinasimikwa katika tovuti yako kwa jumla ili kuja kufanya kazi fulani. Kwa hiyo kuna extension, kwa hiyo inawezekana extension za movie, kuna extension kwa ajili ya kufanya kazi labda na registration system na mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo sasa katika nani ya leo kwamba hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo tumeangalia kuhusu nini, kuzifahamu nini maana components. Na katika component vivi, katika kuzifahamu kuna jinsi gani ambapo au wapi ambapo unaweza fanya nini ukazipata. Hiyo nitakuelezea katika nini, katika muda si mrefu. Vivi kwamba tutajifunza aina za nini, aina za component ambayo tutaangalia kimfumo na kiutendaji. Kuna zile ambazo zinapatikanika. Hii hapa ni aina nilichapia hapa bwana Nyoni, kuna I ya aina za component. Afu hapa napo hamna e. Umeona? Kwa hiyo tuangalie kimfumo na kinini na kiutendaji. Umeona? Hapo viko tunaangalia baadhi ya component muhimu ambazo zipo katika Joomla, yani zile zinazokuja na Joomla yenyewe, ambao tutaangalia sasa kwa uchache wake kuhusu nini contact form, jinsi gani unavyo sasa watu kutengeneza tovuti yako kwa nini watu wakatuma ile nini, wakatuma contact nini, contact us. Umeona? Nitaka kuona tovuti nyingi kwa mtoto aliyewahi kuniambia kwamba bwana tovuti yangu haina hata contact us, watu hawezi kuwasiliana na mimi na kama hiyo. Kwa hiyo tunaona jinsi gani tutakavyoweza hapa. Na vile tutaangalia katika mambo ya captcha kwamba hii asante katika Joomla mpya wamekuja na hii default captcha ambayo inapatikana katika Joomla, jinsi gani kuweza kuwazuia nini, kuzuia ile mivitu inaitwa nini, inavyoitwa spam. Sababu unapokuwa na contact us bila kuwa na hii captcha, ina maana kwamba utakuwa unapokea nini, utakuwa unapokea maspam mengi mengi mengi. Tuangalie katika web links ambapo unaweza vile sio our links kutengeneza links nyingi ambazo ukawa unazi update moja kwa moja katika nini, katika tovuti yako. Na vile vile kwamba tutakuja kuangalia kitu kinachoitwa redirects. Hii ina matumizi sana. Unajua kuona kwamba kwa mfano mtu utengeneza tovuti katika tovuti yako ya zamani, iwe ya Joomla iwe sio ya Joomla. Sasa baada imetumika sana sana kwa muda mrefu, umeona? Sasa baada ya muda ukaja kutengeneza tovuti mpya. Sasa unapotengeneza tovuti mpya, kuna watu ambao wanahamisha kila kitu. Kwa hiyo hapo hata link zake labda ile ilikuwepo kwamba labda www. Labda ilikuwa afroit.com ikawa nini, labda slash ikawa labda ujanja ujanja slash nini nini, labda ilikuwa matokeo. Umeona? Sasa hii baada ya kwenda tovuti mpya ikaibadilika ikawa .com, hapa ikawa ni nini, ikawa labda ni nini kwamba mafunzo slash matokeo. Sasa hii katika search engine utaona kwamba nyingi sana zimesha save hii hapa kitu. Kwa katika watu wanavyo search kule, mtu akibonyeza hii inakuletea nini kwamba ile error yetu kama kawaida ambayo ni 40 nini 404 ambayo ni unreachable. Hii nani resource unayotaka haipati nini, haipatikaniki. Kwa hiyo ili kuweza kutatua hili tatizo tutakuja kuona kwa kutumia hii nani ya nini ya web ya redirect, ambapo mtu akija hapa moja kwa moja zenye hizi zitaitwa moja kwa moja katika hii nani mpya. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tutaviangalia katika sehemu nini, katika haya mafundisho yetu ya leo. Sasa bila kupoteza muda, moja kwa moja sasa twende katika kuangalia mambo yanayohusiana na components. Sasa baada ya kuangalia kwamba au kufahamu nini maana ya extension, sasa tuje kuangalia, nilikwambia kwamba kipengele cha pili ndio tutaangalia ni aina za nini, aina za extension. Kama ambapo nilikwisha kueleza kwamba unapo install Joomla yao kwa mara ya kwanza kabisa, Joomla yenyewe inakuwa inakuja na nini, na baadhi ya extension. Kwa kuna extension za aina mbili, kuna zile ambazo zinakuja na Joomla na zile ambazo unahitajika wewe kuja kufanya nini, kwenda kuzinunua au kwenda kuziinstall kutokea katika third parties. Umeona? Sasa hizi za zinakuja na Joomla inakuwa ni rahisi kwa sababu ni kitendo cha kwenda wewe tu katika website yako, kama hapa unazipata zote katika components, ambapo kuna hizi za banner, kuna contacts na nini na nini. Kwa hizi zote ni zile components ambazo zinakuja na nini, zinakuja na Joomla yao yenyewe. Sasa kuna kundi la pili la zile components ambazo wewe inakuhitaji kufanya nini, wewe inakuhitaji kwenda kuzitafuta sehemu fulani. Sasa hizi ambazo tunaweza third parties, umeona? Hii third party components unaweza kuzipata kwa njia mbili. Njia ya kwanza ambayo ni rahisi ila kidogo ina utata ni ile njia ya kufanya nini, ya kwenda moja kwa moja katika Joomla. Unaenda joomla.org, unabonyeza hapa katika nini, extension directories. Umeona extension directories. Ukishafika extension directory utaweza kupata hapa. Nilikwambia kwamba huyu ndio nini, huyu ndio msaada wako mkubwa, ila vile vile nikaa nimegusia nikasemaje, nikasema kwamba hii directory ilimradi kwamba ina content zote na vitu vingi, lakini kwa mtu ambaye anaanza inakuwa kidogo na nini, inakuwa ina utata, sababu ni jinsi gani utakavyoweza wewe kujua kwamba hiki nakipata hapa, hiki nakipata hapa. Hiyo ni mtihani mwingine ambao katika hii sema nini ya category. Ndio maana anaposema kwamba lazima tunatumia forum, ndio hiyo ndio madhumuni ya kuanzisha nini, ya kuanzisha Afro IT Forum. Umeona, dhumuni ya kuanzisha Afro IT Forum, dhumuni lake kubwa lilikuwa ni katika nini? Katika kukusaidia wewe sasa kujadiliana kwamba jamani, extension fulani, extension nzuri ya kitu gani, ni extension nzuri ya kitu gani, kama hiyo, ambayo yote hii inatengenezwa kutokana na nini? Kitu kinachoitwa experience, kwamba unapokuwa na experience kubwa katika kutengeneza tovuti za Joomla, kwa inakuwa inafikia kipindi kwamba mtu tu akikutajia, kwa kama mara nyingi sana mkwaga nikipokea nini, nikifuata juzi nilikuwa nipata nani moja, kazi moja kutengeneza tovuti moja kwa ajili kampuni moja ya mambo ya ardhi. Sasa wao niletea tule pale, wakaniambia kwamba hii labda ni connection nani yake moja ambayo alikuwa ameniletea, ilikuwa my goddess ya hapa, umeona, nikawa nimeletewa kitu kama hiki hapa. Sasa nilivyokuwa nimeletewa kitu kama hiki hapa, labda niondoe vitu ambavyo havihusiani. Umeona, hii ndio requirements ambayo ni kwamba wao na tovuti yao ile kwa ni static, wanataka kutengeneza tovuti mpya ambayo ipo nini, ipo dynamic. Sasa hii ndio akaniletea kwamba nini, iwe na options za kubadili lugha, iwe na online help chat help, iwe na request form, iwe na contact form, iwe na gallery, iwe na sehemu ya kuupload video, na iwe na link za Facebook na nini na Twitter. Sasa utakuta kwamba unaletewa requirements kama hizi, mtu anataka kutengeneza tovuti kulingana na nini, na matakwa haya hapa. Sasa kutokana na matakwa haya lazima ujue kwamba hipi nitatumia components, hipi nitatumia module, hipi nitatumia nini, plugin fulani, ambazo zote hizi ni extension. Kwa lazima uwe unajua kwamba extension gani itafanya kitu fulani ili kuweza kufikia nini matakwa ya mteja wako, ambao hii sasa inatengenezwa sana kutokana na experience ya muda mrefu au majadiliano ya nini, majadiliano ya watu. Ndio maana nikawa nasisitiza kwamba watu kutumia nini, kutumia forum. Kwa kama hapa ukija Moja kwa moja umeona unakuja tu unajua kwamba oh, online chat help, mimi nakuja, oh, najua natumia nini, natumia kitu fulani. Request form najua oh, natumia nini, RS form. Si unaenda contact form, hamna haja ya Joomla inayo. Photo gallery, kwa kuwa website hii ni gallery ndogo, kwa hiyo naweza kutumia nini, na kutumia rock gallery, au ikiwa kubwa naweza kutumia nini, Jom Social. Umeona kwa upload video ambayo hii kwa kuwa video moja moja tu natumia nini, natumia module, hamna haja kutumia components. Ikiwa video nyingi labda natumia HWD nini video ambayo sasa hizi zote hizi siwezi nimeenda haraka hapa na sikuchukua muda mrefu sana kukuelezea katika hizi component fani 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 fani, kwa sababu hizi inatumia muda au inakuhitaji wewe muda ili kuweza kufanya nini, uweze kuzimaster hizi component zote. Sasa nikuonyeshe tu baadhi ya component ambazo mimi hapa nayo nikienda katika Joomla House yangu hapa, unaona kwamba nina database kubwa. Kwa kama hii ni kwa ajili ya mambo ya email. Hizi ni baadhi ya, nakuonyesha baadhi ya components ambazo ni very famous, umeona, na baadhi ya matumizi yake. Nitazikava zile chache kwamba hii nini, hii kwamba mailing kwa ajili ya nini, ya kwa ajili ya newsletter ambao watu wanaweza kusubscribe, wakisha subscribe wewe ukawa unatumia nini, unatumia newsletter kila mwezi na vitu kama hivyo. Labda nikuonyeshe nani moja hivi ambayo ninayo, mfano mmoja ya wa hizi newsletter ambayo nimetumia ni nini, nimetumia hii nani, ndio hii mailing system ya hapa. Umeona? Okay, naona imegoma kufanya kazi. Naomba na mimi nifanye nini, na mimi nichunie. Umeona? Sasa na nini nyingine kwamba tumia nini is a blog kwa ajili ya nini, ya blog system. Umeona, kwa ajili unaweza kutengeneza blog yako katika tovuti na watu wakaanza kutuma, wakaanza kufanya vitu kama hivyo. Umeona, kuna blog moja ambayo labda hapa nikoneshe katika nini, katika Uhan Buzz, nikirudi ifunga nitakuonesha. Kuna nyingine ambayo ni nini, ni kwamba K2. Hii K2 ni kwa ajili ya kuandika content. Umeona? Baadaye nilikwambia kwamba mimi binafsi waga sipendi sana kutumia nini hii hapa article manager, kuwaga natumia K2. Kwa hiyo K2 ndio nafanya mambo hayo. Log gallery nikwambie kama najelezea log gallery. Hii RS form kwa ajili ya kutengeneza form. Labda unataka kutengeneza website ambayo watu unapata nini, ni mtu ile watu wakatuma request au nini quotation, watu wanaweza wakafanya nini, wanafanya online nani, kwamba ukawa unafanya registration, umeona, registration system katika tovuti yako, ila unahitaji nini, vitu vingine zaidi. So Joomla yenyewe na registration system yake, ila labda unataka kuongeza vitu zaidi, vitu vyote unaweza kutengeneza nini, kutengeneza kutumia RS form. Kwa sehemu yote ambayo unataka matumizi ya form unaweza kutumia RS form. Hii kwa ajili ya sitemap, umeona. Joomla survey hii ni kwa ajili ya kuconduct nini, survey nyingi nyingi, unaweza kutengeneza survey yako online. Hii admin tool nitakuelezea kwa ajili ya nini, mambo ya security. Tutaangalia katika nini, optimization ya Joomla. Hii ni plugin inashangaa kimbelembele imekuja hapa. Hii ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili kuweka map katika nani, articles za nini, za K2. Hii hapa kwa ajili ya Visual Mart ni kwa ajili ya hii ni the most powerful Joomla nini, e-commerce nini, e-commerce software. Unaweza ukatengeneza duka lako na watu wakanunua vitu. Mfano mzuri, sio nikuoneshe ya e-blog, umeona? Sio nikuoneshe, nimeenda sehemu ambapo sipo. Nitakiwa niende katika base space. Umeona? Nikuoneshe tovuti moja inaitwa Gourmet, yeah, gourmetstaple.com. Umeona? Yeah, hii hapa ndio umeona hizi blog, watu wanaweza wakatuma blog zao bila matatizo nini? Bila matatizo yoyote kwa kutumia nini? Kwa kutumia ile Joomla nani, kwa kutumia easy blog. Umeona? Na nini nyingine ambayo nayo hapa nitakuonyesha chache tu, umeona, sitaenda sana. Hii kwa ajili ya PDF, hii hapa unaweza kutengeneza online deals to watu ambapo unaweza kuwa una display ma deal na vitu kama hivyo. Na hii akiba, kama unavyoona akiba, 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 umeona, hii ni kwa ajili ya backup. Hii bwana, tovuti ya Joomla haiwezi ukasema nimekamilisha tovuti ya Joomla kama hauna nini, hauna akiba backup. Hii ni kwa ajili ya kubackup nini, automatic ina backup, inasaidia sana, inasaidia sana. Inachokushauri kwamba siri nyingine, yani unapoanza kutengeneza tovuti yako, akiba backup ndio kitu cha kwanza. Tutakuja kuikava sana akiba backup mbele ya safari. Na hapa ni Jom Social kwa ajili ya nini? Ya online nini? Kwa ajili nikwambia kwa ajili ya social nini? Social network. Unaweza kutengeneza social network yako bila matatizo nini? Bila ya matatizo yoyote.
Zipo nyingi tu ambazo zinakuja na hizo JomSocial hii kwa ajili ya nini, J comment kwa ajili ya tunaweza ukatuma comment katika article zako, na kuna zipo nyingi sana ambazo nikana kwambia sitaweza kuzicover, ila kuna moja hapa hii Kunena kwa ajili ya nini, kwa ajili ya forum ambapo unaweza ukatuma na watu wakaanza kufanya nini, wakaweza kutuma maoni yao, umeona, na vitu ilipo katika forum wanaweza wakatuma forum, na kama unavyoona hii forum kama Jamii Forum unaweza ukatengeneza kwa kutumia nini katika Joomla, kwa kutumia Kunena. Hii ni forum moja hapo ambayo nimetengeneza kwa kutumia nini, kwa kutumia Joomla system. Kwa hiyo basi hizo ndo components na jinsi gani ambapo wewe unaweza ukazipata nini, ukazipata hizi components. Sasa baada ya kuona component na wapi ambapo unaweza ukazipata component au kuzifahamu, unaweza ukaja hapa katika Joomla hapa ukabonyeza kokote katika kundi labda communication, nikishaenda katika communication umeona Kunena, nikabonyeza hapa Kunena. Ukishapata Kunena ukajua watu wengine wanasema nini kuhusu Kunena, ukajua kwamba ushauri wake, rating na vitu kama hivyo. Nikwambia kuna moja ya nini ya mambo ya e-commerce, e-tovuti nimetengeneza kwa kutumia nini, kwa kutumia Vision Mart na nini, na nimetumia kutumia Visual Mart katika Joomla, ambapo watu wanaweza wakanunua kila kitu, request, wakafanya mambo yote ambapo wanaweza kufanya nini, watu wanaweza wakafanya bila matatizo yoyote. Sasa baada ya kuangalia vitu kama hivyo, sasa tuangalie zile components ambazo zinapatikana katika nini, katika Joomla. Kama nilivyokuambia kwamba katika Joomla hizi ndio jinsi component ambazo zinazopatikanika au zipo katika Joomla. Umeona, ambapo hizi by default kuna zinazofanya kazi nzuri na kwa zile ambazo zinahitaji wewe kufanya nini, kuongeza zaidi. Sasa baada ya kuona nini maana components, tofauti ya components zinazopatikana katika Joomla, kuna kitu kimoja ambacho cha muhimu kwamba jinsi gani tutakavyoweza kuinstall nini, kuinstall components katika website yako. Sasa mimi labda leo ni install components moja ambayo inafanya kazi kwa ajili ya nini, labda niangalie kwa ajili ya blog, umeona, kwa ajili ya blog. Kwa moja kwa moja nimekuja hapa katika tovuti yetu, umeona, katika tovuti yetu ile ya Joomla hapa ninaenda moja kwa moja katika, baada ya kusoma hapa kuangalia inafanya vipi kazi hapa kila kitu, nataka kuinstall forum. Kwa nakuja ni katika nini, katika kudownload moja kwa moja. Hii itakupeleka kwa nini, watengenezaji. Kwa utaangalia version mpya kabisa. Hii ndio version yao mpya ambayo ni 2.01. Vivyo kwamba unaweza ukaangalia ni nini, ukasoma instruction na ukaangalia vitu vingine kama hivi. Sasa kumbuka kwamba component yenyewe inapokuja inakuja na nilikwambia kwamba component na component zinaunganishwa na plugin. Module ina display vitu ambavyo vinafanya nini, kutoa data found katika nini, katika components. Kwa hivyo basi components yenyewe ukiinstall yenyewe kama components kabisa inafanya kazi. Ili sasa ili uunganishe na components nyingine au uweze kuongeza manjonjo au kuonesha vitu kutoka katika components, kwa hiyo unahitaji kitu kama nini, kitu kama module. Sasa kwa mfano kama hapa hii Kunena, ukidownload Kunena kama Kunena yenyewe kwamba umeona ili imedownload Kunena kama Kunena. Sasa hapo kuta kwamba kuna module and nini and extension nyingine ambazo wanamaanisha plugin. Utakuta kama hii kama nini kwa ajili ya kusearch. Hii inaunganisha Kunena na Joomla, ambapo unaweza sasa kunini kwa mambo ya kusearch. Hii kudiscuss ambayo inakuja yenyewe kwa ajili ya nini, kwa Kunena, inaunganisha Kunena na nini na discuss. Umeona? Na kuna hii nyingine ambayo utakuta kwa statistics. Hizi ni module sasa ambazo zote kazi zake nyingi ambazo zinajieleza. Mara nyingi sana wanaotengeneza waga wanaandika description ambazo zinajieleza. Hii inaunganisha JomSocial pamoja na Kunena. Nimesha kuelezea kwamba hizi zote zinahusika kuunganisha Kunena na JomSocial. Moja inaunganisha magrupu ya JomSocial na magrupu ya Kunena. Moja inajumlisha ni nini, kwamba unaweza ukaonesha menu ya Kunena katika nini, katika JomSocial, na nyingine sasa inaunganisha, sasa inaweza kaonesha kwamba forum zako zote katika kutoka katika Kunena zikawa zinaunganika katika special way katika nini, katika JomSocial. Sasa kwangu mimi hapa labda ninahitaji Kunena login module, sihitaji ya mimi hapa hamna ninayohitaji. Kwa hiyo nikinstall Kunena peke yake mimi kwangu itakuwa nafanya nini, inafanya kazi bila matatizo. Labda nionyeshe labda ni forum bwana latest, umeona? Yeah, nionyeshe baadhi ya forum kutoka katika nini, kutoka katika forum nionyeshe. Sasa baada ya kuinstall tayari zipo katika kompyuta yangu. Ninakuja moja kwa moja hapa, nilikuwa terminated, nina login. Baada ya kulogin nakuja moja kwa moja katika extension manager. Kama tulivyo install module, unakuja una browse, una choose file yako, unaenda ipo katika D, ilikuwa nini, ni Kunena, umeona hapa. Kwa hiyo ninabonyeza Kunena moja kwa moja na nina install bila matatizo. Kwa hiyo hii sasa labda inatumia kamuda kidogo, umeona hii yenyewe inatumia muda. Kwa hiyo subiri mimi, umeona hapa yenyewe itakuwa naenda na zima, atakaporudi itakuwa imefanya nini, imekamilika.
Ya, simuona kwamba imekamilika kama ilikuwa inaenda tu, umeona? Sasa inakuonyesha kwamba nini ambavyo vimesimikwa. Kwa hapo itakuonyesha, kwa hii ni kama ni muktasari au umeona, yani inakuonyesha kwamba nini ambacho wameweka vitu vilivyofanyika. Kwa ukasoma hapa ili kukuwezesha nini kujua vitu vingine. Na baada hapo unakuja unabonyeza hapa nini? Unabonyeza finish. Kwa baada ya kubonyeza finish, hiyo Kunena yako itakuwa fanya nini? Imekamilika. Kwa hii ndo component ya Kunena. Na kama ukitaka kujua, ukienda moja kwa moja hapa utakuta kuna nini? Kuna Kunena imesha kuwa installed kwa mara yako ya kwanza kabisa. Kwa sasa hivi tuna component yetu ya kwanza kabisa katika tovuti yetu nini? Tovuti yetu mpya. Sasa baada ya kuwa na template nani yetu ya kwanza kabisa, ninachofuata mimi labda nataka kuinstall na ile kwa ajili ya kuonesha baadhi ya post niyo na katika Kunena kuzionyesha mbele. Kwa hiyo hapa Kunena latest nao nina install kama kawaida. Umeona ambavyo wote tunafahamu sasa hivi hii ni module na nimeshaelezea sana kuhusu module ni nini na inafanya vipi kazi. Sasa baada ya kuinstall hii Kunena, kitu kinachofuatia labda ninachotaka kwamba mimi mtu hapa nitengeneze menu nyingine ambayo itakuwa inaunganika na nini? Na Kunena. Kwa hiyo nakuja moja kwa moja katika menu manager ili tulisema ni nini. Sasa kuna kitu kimoja ambapo Kunena yenyewe inakuwa na menu yake. Kwa hiyo kama unataka unaweza ukafanya nini, ukaiunganisha tu ni nini na menu ya Kunena. Nitakuonyesha kwamba menu ya Kunena inafanya kazi kivipi. Kwa hiyo hapa ni menu ya mafunzo. Umeona? Ushabonyeza menu ya mafunzo hapa, tunatengeneza menu mpya. Tukishatengeneza menu mpya, umeona? Sasa hii nilikwambia nitakuja kuonesha mbele, ndio leo tunakuonesha kwamba tuna choose sasa hapa kwamba nataka hii niunganishe katika Kunena, mtu akibonyeza ile menu iende katika nini? Kunena home page. Kwa hiyo ninabonyeza nini? Home page ya Kunena, na hapa naandika forum. Umeona? Nimeshaandika forums hapa, huku sitaki kubadilisha. Unaweza kufanya setting hapa ambazo mara nyingi sana waga hapo unaweza kuchagua ionyeshe category moja au category zote. Default yenyewe inafanya kazi kama kawaida. Nikafanya nini? Nika save na ku close. Umeona tayari forum imekamilika. Kwa hapa nikija nikirefresh, natakiwa nije kuona nini? Ni forum. Na nikibonyeza Kunena, kwa yao wenyewe kwa mara ya kwanza, umeona natakiwa nije kuona tovuti yangu. Yeah! Umeona pala? Sasa umeona na website yetu inaanza kubadilika. Tunaanza kuwa na vitu. Umeona Kunena yenyewe ika powered yao hapo, unaweza ukaiondoa, ila ni tricky kidogo jinsi ya kuondoa kitu kama hiki. Kama unahitaji unaweza ukauliza katika forum kule, nitakuelezea jinsi gani ya kuiondoa. Umeona? Kwa hii ndio nani yetu ya kwanza kabisa ya component yetu katika tovuti yetu ya nini? Tovuti yetu ya Joomla. Labda ningetaka hapa baada ya kumfanyia hiyo, labda hapa kuweka ile module kuonesha baadhi ya nini? Baadhi ya posts. Umeona hii kuhusu sisi hapa. Kwa hiyo unaweza nikaja hapa moja kwa moja katika module manager. Umeona? Ninaenda katika ile nini? Kunena. Umeona? Latest Kunena. Nikishabonyeza latest Kunena hapa, kwa hiyo nabonyeza iko ni nini? Okay, nimesha sawa position yake. Kwa labda utakuja kuweka mwenyewe, nimeshakueleza kwamba hizi settings zote za hapa utazifanya bila matatizo. Sasa baada hapa kuna kitu cha muhimu kwamba unatakiwa ufanye configuration katika nini? Katika hiyo nani yako, katika Kunena yako. Umeona? Ambapo hii configuration sitaongelea configuration na unatakiwa ufanye configuration gani, sababu tutakuwa tunatengeneza baadaye, tutakuwa tunatengeneza tutorial kwa nini? Kwa component moja baada ya nyingine ambazo zile ni famous. Umeona? Sababu hizi zinatofautiana. Kwa hiyo sitotumia muda kukwambia configuration ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini. Ila baada ya kuinstall program yote inatakiwa kwamba uende katika configuration, uweze kufanya configuration kulingana na nini? Kulingana na matakwa yako wewe mwenyewe. Sasa kuna kitu kimoja cha muhimu kwamba hii tumeinstall, hii ni components. Nilikwambia kwamba kuna components yenyewe inapo install katika Joomla 1.5 ibidi kwamba plugin zote uinstall moja baada ya nyingine. Ila kwambia Joomla 2 point ngapi? 2.5 kwamba unapo install components yenyewe nayo ina install zile plugin za muhimu yake kufanya kazi. Kwa mfano unataka uprove hiyo, njoo hapa, unaenda katika extension, unaenda katika nini? Katika plugin. Mara siongelea plugin, umeona? Ukienda katika plugin unaweza ukafilter ukasema Kunena. Umeona? Ukaandika hapa Kunena. Umeona? Kwa hizi zote ni baadhi ya component ambazo Kunena yeye wenyewe imefanya nini? Imeziinstall, na zile za muhimu imezi enable. Zile ambazo sio za muhimu, sio za muhimu, ila kwamba inawezekana kwamba ile component haipo katika nini? Katika pop-up na Joom Social, hii Gravatar sio lazima. Kwa ndio maana hawajafanya nini? Hawajazi enable. Kwa ndio wewe mwenyewe usifanye nini? Uzi enable, click uangalie setting ambazo unaweza wewe kufanya, na umeona hapa pana setting nyingi utazifanya. Baada ya hapo uta nini? Uta enable na uta nini? Uta close Matatizo. Kwa hiyo basi, hiyo ndio jinsi gani ambavyo unavyoweza kuinstall na kufanyia configuration hii nini, hii program yako ambayo tunaita component. Sasa baada hapo kuna vitu fulani vya muhimu ambavyo labda nitakuonesha kwamba zile component ambazo zinakuja na Joomla. Ni kuangalia haraka haraka kwamba ambapo cha kwanza kwamba labda contact, umeona? Ninachotaka mimi labda jinsi gani nitakavyoweza kutumia contact kwamba mtu akibonyeza nini hapa tuweke nini wasiliana nasi. Umeona? Kwa moja inabidi kwamba uende unaenda katika contact. Umeona? Nikishaenda katika contact hapa, hii ni component ambayo inakuja na Joomla. Kuna contacts nyingi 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 nyingi. Umeona? Sasa hii kuna mbili, kuna category na kuna contacts. Maana yake nini? Kwamba katika category hapa, ukienda katika category kwamba hii unaweza ukazilisti katika nini, labda hii category hii labda sales manager, katika sales department. Sales department hawa ndio labda katika sales department kuna contact nyingi. So kuna baadhi ya muda kwamba mtu anaweza ukamwekea kwamba akija hapa contact, umeona, akachagua, au akibonyeza contact inakuja list kwamba anataka achague lini watu wa sales, watu wa marketing, watu wa nini, watu wa nini. Nitakuja kuonesha. Kwa huu ndo categories zinapofanya nini, zinapofanya kazi. Na vivyo kwamba tukienda katika contact kwamba kila contact utakuwa una link na nini na category special ambayo yake. Sasa sisi tuangalie jinsi gani tunavyoweza kutengeneza contact na nini na nani yako. Kwa cha kwanza kutengeneza category. Category mpya ya kwanza ambayo sisi tutengeneza tunaita nini? Tunaita mafunzo. Mafunzo. Umeona? Mafunzo hii RS tunakwambia unaweza ukaiacha hapa, hii option zote unaweza ukazichagua au ukazifanya nini ukazipotezea bila matatizo. Kama hapa unataka kueleza mtu akibonyeza ile category inamueleza kwamba labda hii ni kwa ajili ya nini, ya watu wakufunzi. Umeona? Wakufunzi. Umeona? Hii ni kwa ajili ya wakufunzi. Nimemaliza hapo, nimepublish, nimetoka set permission, default yenyewe inafanya kazi, nime close. Baada hapo sasa nakuja hapa katika contacts, umeona? Kwa sababu category contacts zinakaa ndani ya nini? Ya category, au sio? Kwamba nakuja tengeneza nini? New contacts hapa. Nikishabonyeza new nabonyeza nini? Ni mkufu wa nini? Nyoni. Umeona? Au umeona, unaweza tu kusema ni nini kwamba kwa njia rahisi kwamba unaweza ukamlink na user moja kwa moja. Kwa hiyo kwamba huu Nyoni hukuhitaji wewe kuandika, so kuna hii sehemu hii ya kuandika details nyingi. Kwa kama user wako kipindi unafanya registration ulishaweka details zake, kwa hukuhitaji kuja kuandika. Hiyo kwangu mimi hapa ninahitaji email nyoniem@afroit.com, afroit.com, address Wuhan Jonan, sabab kwa hapa nastopisha, nikirudi utakuta nimemaliza zote kwa nini kufill out hizi hapa. Umeona? Kwa nimemaliza hapa kuweka vitu vyote hapa, ni lecture. Kumbuka mnaniambia bwana Nyoni wewe lazima uje kwa lecture. Yeah, sio mbaya kutoa elimu, unaona tunashare na jamii. Umeona? Sasa baada ya kumaliza vitu vyote hapa, nimemaliza hii, kuna jinsi gani inavyoonekanika sasa. Je, ninahitaji unaweza ukaseti wewe mwenyewe hapa au ukaseti katika nini? Katika group kule. Kwa hiyo ukasema kwamba au katika menu. Unaweza ukaseti hapa au ukaseti katika menu. Nionyeshe category, tumia nini? Umeona show category, nasema yeah, no. Labda sitaki kuonyesha category ya gani. Contact list, mtu aone, umeona watu wote katika hili nini? Katika hii category aone list zangu wote, na view display nini formats nachotaka. Sasa hizi zina tofauti gani? Kwamba kuna hii slider, tabs na nini pane. Sababu katika contacts kuna vitu viwili, labda nikuonyeshe nani moja kwamba labda AfroIT, njoo AfroIT, wasiliana nini, wasiliana nasi. Kuna hii hapa ya juu na kuna hii form, au sio? Sasa labda wewe unataka zionekane, kuna baadhi ya muda inawezekana hii form utake itokee, yani form inakuwa ni nini, inakuwa ime close, ila paka mtu akibonyeza hapa katika fomu ya mawasiliano ndio inakuwa inafanya nini, inaonekanika. Umeona? Au unataka ziwe table moja ipo huku, hii wasiliana nasi, hii hapa ipo huku, afu hii inakuwa ipo, zote zipo katika nini, column mbili. Au unataka katika mtindo huu. Kwa hiyo zote ndio utakuja utazichagua wapi? Utazichagua hapa. Mimi nataka plain na ni zote ziwe zinaonekanika, jina lionekanike, hii contact position zote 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 zote. Nakuja hapa web page information za hapa hapa, labda hapa niandike Babu Nyoni bla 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 na vitu kama hivyo, ambapo mimi labda sitaki kuonesha. Nina hide, nina hide, nina hide, nina hide, nina hide, nina hide. Nimemaliza hapo. Umeona, use global kwanza ukachagua hata hii iwe inachagua nini nini, iwe inachagua na nini nyingine. Umeona, Afu hizi vile katika ile contact form kwamba hii form yako nataka iwe vipi hapa. Kwa unaweza ukachagua hapa kwamba iwe na check session, tumia global kila kitu. Umeona custom reply, kama unataka kwamba mtu akituma atakuwa anatumia message, bwana asante kwa kufanya vitu kama hii. Unatakiwa uje kubadilisha katika nini, katika backend, utakuja kuonesha siku za usoni jinsi gani ya kumodify. Na katika nani kwamba send a customer, labda hapa unataka afanya nini, send a copy. Mtu anaweza akachagua kwamba kinachotumwa hapa. Usio kutembelea, kuna baadhi ya website wanakuambia kwamba nini, ukichagua hii, ukituma tu hapa na wewe unatumia copy nakala ya kitu mfano nini kile ambacho ulichotuma hapa kwa yale nani, umeona katika hii tovuti. Baada ya hapo mimi nitabonyeza nini, save na nini na save na kuclose, na kuja katika moja moja katika menu, nije katika menu ya mafunzo na kuja hapa natengeneza menu mpya naita ni nini, mawasiliano. Umeona, naenda mawasiliano, nina katika hapa nani menu item ninachagua, ninaenda kuilink na nini na contact. Sasa hapa contact kuna hizo nyingi, unaweza ukalist kwamba contact categories, akibonyeza mtu ataona categories zote za nini za contacts. Umeona, labda tufanye kitu moja kimoja kwamba hii inakuwaje. Umeona, nikaja nika refresh hapa, umeona wasiliana nasi, akibonyeza, umeona kuna contact hizi na hizi sasa, umeona kwa anaweza kaona hizi ni nini zile category za katika nini katika contacts zako. Umeona, na ya pili kwamba unaweza ukachagua ambapo sasa hapa mimi unaweza ukachagua sasa hapa kwamba ipi ambayo unataka. Umeona, kwa sababu all nini list nini all contact categories. Kwa hiyo nikachagua labda nataka hii hapa, nataka hii, kwa sababu hizi zote kama unaona hapa ni sub nini, ni sub nini, sub categories. Umeona, kwa hiyo nikachagua labda ya mafunzo, kwa hiyo itaonyesha na ni zote ambazo zipo katika mafunzo. Au kwamba naweza nikachagua hapa nini ni list of contacts in category. Kwa muda ukachagua nani kwamba labda mtu akifika hapo ndani ya category moja inaonyesha mambo. Hii inajieleza sana. Au featured, leo unachagua single contacts. Umeona, afu hapa unakuja kumchagua ili achague mtu mmoja. Umeona, na hapa unakuja kumchagua bwana nini, bwana Nyoni, namchagua bwana Nyoni. Baada hapo ninabonyeza nini, save and close. Inasema nitaka labda contact ije nini, ije baada ya forum. Ni kuonyesha hapa katika sehemu ya ordering, unakuja hapa katika ordering ninaweka ni nini katika baada ya forum, nakuja na close kama haijaleta nani, so Bentire. So kwa Kichina Bentire yani mtu ambaye aliochanganyika changanyikiwa. Yeah, umeona? Oh, nilikuwa kumbe nilikuwa nabonyeza link ambayo sio. Umeona? Yetu sisi ni hapa ya mawasiliano. Umeona? Imeleta nani yetu kama kawaida Nyoni. Umeona? Nyoni bla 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 bla, details zako zote hapa. Umeona? Hii ndio ile ndio kwa mtu anaweza kubonyeza send a copy. Na tukatest labda tester info@dudumizi.com, subject testing, eh? Mpo ya nataka email, nabonyeza hapa. Sasa kama email yangu niliseti vizuri, umeona kwa nini inaniletea hapa? Sababu inabidi uje kuseti nini emails katika, yani email yako katika configuration hapa. Hii ndio sehemu ya msingi hapa, global configuration. Inabidi uje hapa, uje katika server hii sehemu. Umeona kama inategemea wenye email sasa tutumie SMTP, labda nitumie info.afroit.com uone nikuonyeshe kitu ambacho kipo SMTP hapa, authentication. Mimi hapa ni yangu ni yes. Umeona hii port na hii ndio naotumia. Password hii sasa, password ya email hapa ambayo unatumia hapa, ambapo hapa ni smtp.qq.com. Baada hapo nabonyeza nini? Yes, nakuja kurefresh hapa tester dudumizi.com subject testing. Umeona, inajaribu hii kitu nitumie mimi, nataka nitume. Oh my God, SP error. Umeona? Sasa hii inaweza kana kuelezea hapa na ni zako. Nadhani hapa kuna kitu moja, yani hii Hii sio password ya nini ya ambayo ninatumia katika nini username. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo hii kama umeseti vizuri hapa, basi mambo yako yote yafanya nini, yatakwenda bila matatizo yoyote. Kwa hiyo ndio kitu ambacho natakiwa hii jinsi gani ya kuseti nini, ya kuseti contact form. Na extension nyingine ambazo kama zile ambazo nikuelezea direct inafanya kazi gani, hii hapa news feed, hizi messaging na hizi na kama hizi ambazo wewe mwenyewe inabidi ujifunze taratibu taratibu na kufanya nini na kuzielewa. Ila ambao ni muhimu sana kuambia kwamba kuna hii ya nini ya redirect ambayo unaweza kuwa unatengeneza somo na hizi link ambazo zilikuwa ni automatic, kwamba mtu bonyeze hii link hapa ime expire. Kwa mtu akibonyeza hii hapa mtu akibonyeza hii moja kwa moja itakuwa inaenda wapi? Itakuwa inaenda hapa. Mtu akibonyeza hii inaenda hapa, akibonyeza inaenda hapa. Unaweza kutengeneza hapa vile vile kwamba hii ni source. Mtu akibonyeza hapa link yoyote hii katika labda search engine kule, umeona moja kwa moja itakuwa inamleta wapi? Inamleta destination. Sasa simu hizi umeona? Ya, umeona moja kwa moja inamleta hapa na vitu nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo basi hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo leo tumejifunza, ambapo tumeangalia nini maana components, tumekuja kuangalia kwamba aina za components, wapo unaweza kuzipata components, tumekuja kuangalia vile vile kwamba jinsi gani unaweza kuconfigure components, na tumeona vile zile components ambazo zinapatikanika ndani ya nini, ndani ya website yako ya Joomla na zile ambazo zinapatikana nje, na vile tumeangalia jinsi gani unaweza kuinstall components ya nje na jinsi gani kuconfigure na jinsi gani kuunganisha na menu, na vile kwamba jinsi gani kuionyesha katika nini, kufanya majadiliano mambo machache machache katika nini, katika component yetu ambayo tumesema hapa kunena, na vivyo kwamba tumeona jinsi gani utakavyoweza kuzitengeneza zile component zako za ndani, ambao kama hii ya mawasiliano nasi ambao tuliona tumefanya configure, ambayo mara kwanza tukula chaka tulikuwa tunabonyeza hapa kwa watu tuliotengeneza sisi ni hapa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo basi ni mategemeo yangu kubwa kwamba mafundisho haya leo yatakuwa na manufaa makubwa sana kwako na yatakusaidia sana katika nini, katika mlolongo mzima wa Joomla. Kumbuka kwamba ukiwa na matatizo yote usisite, moja kwa moja njoo katika nini, njoo katika Afro IT Forum, tuma nani maswali yako, maoni yako, shauri yako na kila kitu, nasi tutafanya nini, tutajibu bila matatizo yoyote. Naitwa Mkata Nyoni ndani ya Afro IT. Afro IT, elimu ni ushindi.